Kazi hiyo.
Sasa kwa nini unamuita udada baby?
Nyakati kuna vitu vingine si mke mwenzio, tatizo liko wapi kwani?
Alafu sipendi.
Mke mwenzio.
Sipendi hiyo kauli.
Mke mwenzio wewe hujui.
Sipendi hiyo kauli Rama.
Eh?
Kwa umemchukua kwa mwanamke wako, umemleta hapa ili mimi nimuone, si ndio eh?
Unajua ile yetu unashindwa kuelewa.
Niondoke.
Sina maana hiyo.
Rama, tuheshimiane. Tuheshimiane, nitavuruga hapa sasa hivi.
Ah, wewe hebu sikia
Yaani sasa hivi hapo si unanijua mimi vizuri.
Hiyo sio nzuri.
nikwambie. Sikia nikwambie.
Wewe hujui tu kwenye nafsi yangu.
Ninaumwa hivi.
Anaitwa Rema. Ndio mpenzi wake na Sekuti.
Mimi kitu chake hiko. Unaonaje? Tumependezea?
Kwa mimi kioo chenu.
Jamani.
Hadi unaniuliza mpendeza mimi kioo chenu.
Si unatuona?
Waone sura zao.
Hili ilikuwa swali tu.
Sasa kwani usingewajibu vizuri tu, tatizo liko wapi mama?
Sasa niwajibu vizuri nini? Wanaponiuliza mimi wao wamependeza mimi kioo? Au mlikotoka hamna kioo? Mpaka aje kuniuliza mimi kama wamependeza. Sasa mimi sio kioo tena, mkome kuniuliza tena hilo swali.
Sawa, ungewaambia tu hamjapendeza.
Haya, hamjapendeza.
Si
Hii hatujapendeza.
Ndio.
Hatujapendeza. Sawa baby, basi poa. Baby. Kazi yetu
yule mbwa kwa
Sema bibi yangu nimekumiss kweli, yani nimekumiss.
kutoka muda ule tulipoachana pale, mwenzako mawazo yangu yote yako kwako.
Nikuta inatamani nikae na yeye milele na milele na milele, kwa sababu nakupenda sana.
Yaani sana, hata mimi nakupenda sana baby. Yaani sijui nisemeje.
Yaani siku siwezi amini umenikaa sana moyoni. Yaani najikuta nakupenda, natamani tuishi wote milele na milele.
Aisee, nami napenda sasa unanishinda mimi katika ulimwengu huu, sijaona mwanamke kama wewe.
Milele na milele.
Yaani nakupenda sana hiyo. Tunapendana kwa ujumla. Juice kidogo eh.
Sio kwa kweli sema basi.
Yaani nilishe nikulishe ni ishara ya upendo. Sema nakupenda sana. Yaani wewe ndio chaguo langu.
Hey. Sekuti.
Babes.
Sio mara pake hapa.
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa. Kwani nyinyi mapenzi ndio mnaanza leo?
Sisi tunapendana.
Hata kama kupendana, kupendana kitu gani wewe mbona unakuwa kama mshamba wa mapenzi? Sisi wenyewe hapa tunapendana vile vile. Kunguru wanapendana, sisimizi wanapendana. Mje kutuonyesha mambo yenu hapa vipi? Hivyo vitu vingine ni vya chumbani jamani, sio vya hapa kwenye halaiki ya watu. Kuweni na haya, nyuso zenu ziwe na aibu.
Hii nilishe nikulishe ni ishara ya upendo.
Hebu nenda zako kule.
Baby, sawa bwana, tufanye hivi. Sio wenyewe.
Sekuti.
Naam.
Jamani, angalieni maeneo tuliopo hapa jamani. Hebu kwa hivi jamani.
Eneo jamani, na nyinyi hivi vinywaji hizi ndio vinywaji.
Haya ni maeneo ya wazi.
Basi na nyinyi nyushaneni.
Haipandi kaka. Hii haipandi. Wewe mwenyewe unajua kwa nini haipandi.
Haipandi.
Unaona hii inapanda vipi jamani? Itapandaje?
We.
Mimi najua.
Haipandi kwa sababu ya nini?
Haipandi hiyo.
Kwa nini haipandi? Juisi ya kwako alafu isipande. Kwa nini isipande?
Unajua kabisa Sekuti kwa nini haipandi. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwa nini.
We.
Wewe unajua kwa nini haipandi.
Haipandi.
Wewe unajua kwa nini haipandi.
Haipandi hiyo. Haipandi huko.
Haipandi manake nini? Yaani na kwa nini isipande?
Ndio naona ajabu. Kwa nini isipande?
Eh? Mimi mbona nakunywa si hivi nakunywa?
Kunyweni sasa. Wewe mnyweshe huyu.
Eh? Yaani kinywaji cha kwako afu kisipande.
Haipandi.
Kwa hiyo huwezi kunywa.
Ndio akipandi sasa.
Kwa nini?
Hawa. Ona. Umeona? Umeona? Ona. Ona.
Afu unanichanganya.
Tatizo ni hapo.
Lama una
Ona, ona. Ona. Umeona hiyo kitu hiyo? Sasa ni sawa hii kweli? Ni mimi nakwambia haipandi. Hii haipandi.
sio sawa baby, lakini jitahidi tu, jikaze unywe hivyo hivyo.
Ajikaze. Yaani mpaka kunyweshana mpaka ajikaze. Ya uchungu hii. Wakati mwingine inakuwa ya uchungu hii juisi. Ni denda.
Nini?
Nye vipi?
Unataka kufanya nini hapa tena?
Mbona mnatunyima raha, mnatukata stimu jamani? Mbona inakuwa kama vurugu jamani? Vipi kwani?
Jamani.
Tunakata simu mko chumbani hapa.
Kama
Jamani, sisi tunapendana. Kwa hiyo nanyi hamjazuiliwa kufanya.
Kelele wewe. Kelele wewe.
Nyie msitufanye sisi wajinga. Hata sisi wenyewe tunapendana.
Salama unamwambia Rema kelele itakugharimu hii. Haya. Baby. Naomba niende toilet kidogo kwa sababu nimeanza muda. Mheshimiwa, mimi natoka. Kuna raha bwana. Duniani kuna raha. Usijali jamani.
Ona ona.
Jamani, naenda toilet mara.
Afadhali.
Habari ya?
Uone tunapumua. Eh? Fujo hapo zimepungua saa hizi. Utaongea tena hapa saa hizi.
Tufanye watoto wadogo sisi wajinga hatujui kupendana. Wao ndo wanapendana tu pale.
Hiyo sawa. Hiyo sawa. Na wewe? Bora. Sema bora mama.
Sasa bora ya nini?
Mama, si umezidiwa? Unaenda toilet.
Kwa hiyo ni mimi ninakwenda toilet, wewe bora kwako, si ndio?
Nenda tu toilet. Ha. Wewe. Wewe. Wewe unanifanyia nini?
Kwani unafanya nini?
Umesahau nje kwa tumekubaliana nini?
Wewe uliniambia niigize.
Sasa unaigiza. Unaigiza unafanya kweli hapa.
Vipi, mbona unaingia choo cha wanaume?
Sina hata mpango wa kwenda chooni. Yaani hapa nina mipango na wewe. Basi.
Mtu ukiigiza si lazima uvae uhalisia.
Hapo unaigiza.
Nimevaa uhalisia baba.
Uhalisia gani mimi naumia?
Hata mimi pia naumia Rama. Sina roho ya chuma, nina roho ya nyama vile vile.
Umeamua kumfuata mwanamke wako huko, umempigia simu ili aje hapa niumize mimi roho yangu, si ndio?
Sasa unaumiaje?
Sekuti ile mibusu na mnaponyoshana nyoshana juisi pale unafikiri mimi na asiumii, si ndio?
Nai. Lakini mimi si hata nikifanya mambo yangu hapo, wewe mshipa wa shingo hakustuki. Si ndio?
Unasemaje wewe?
Eh?
Tena usiniambie hivyo kabisa Sekuti.
Mimi naye si mtu na kakake.
Sekuti, usiniambie maneno hayo. Mimi mnavyovifanya pale roho yangu inaniuma na usifikiri kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana tu.
Hata mimi.
Hebu kelele wewe.
Kelele ya nini? Kwani umeambiwa mimi nina moyo wa chuma? Hata mimi mwenyewe pia nina moyo wa nyama vile vile.
Sasa umesikia wewe? Ole wako Sekuti aje akae hapo afu ufanye ujinga ujinga wako tena. Utanitambua mimi.
Usinichezee kabisa akili yangu. Umenielewa? Nadhani unanifahamu mimi vizuri sana. Sishindi pale kubinua binua meza zile, alafu liwalo na liwe.
Na sasa vurugu za nini tena naye? Vurugu za nini sasa? Lakini tumeshakubaliana hatujuani.
Sasa tunaenda pale. Ole wako uanze sijui kupigana mibusu. Sitaki kuona tena mnanyoshana nyoshana mijuisi. Sitaki sijui sitaki. Nitabinua binua pale alafu liwalo na liwe, msio siogopi.
Ah, wewe fanya kama hatujuani bwana mimi na wewe. Sisi tulikubaliana.
Sekuti, swala ni hivi, twende alafu ole wako nikuone.
Eh? Ah, sasa na
Nitakukomesha.
Nitakomesha.
Ha. Mimi. Hivi. Hivi mwanamke. Du.
Yaani kwa muda mfupi tu ambao nimeenda toilet nime miss.
Hata mimi vile vile.
Huwezi amini nimemiss sana. Wewe kwanza si kama watoto mapacha hivi.
Hata mimi ndio pia nimekumiss.
Jamani. Sekuti tena. Tena Sekuti.
Sasa jamani, tunaendelea na starehe.
Na inafanya.
Tunaendelea na vinywaji. Unajua watu kama mnapendana bwana hakuna kificha. Mimi nashindwa kuelewa. Mapenzi si kikozi. Kuyaficha uyawezi. Doko doko.
Yaani mijitu imekuwa kama mikondoo, hata mjielewi mlivyo.
Sisi starehe zetu.
Yaani kama mikondoo mlivyo.
Sawa sawa.
Nyinyi malimbukeni eh? Yaani mimi sijawahi kuona mijitu mimbumbu mibichwa yenu. Jamani nyie mna nini?
Na mapenzi ni umbumbumbu.
Sasa hapa Lama, hakuna kupoteza muda. Tuondokeni. Basi.
Hapo umeongea.
Tunaondoka hapa tayari, muda wa kukaa hapa umekwisha.
Sasa vinywaji havijaisha tunaondoka.
Hivyo vinywaji hapa mtakunywa hata kesho, kesho kutwa mtakunywa. Lakini sasa tuondokeni.
Kinywaji bado tunaendelea shughuli.
Kwani vinywaji leo ndio mwisho wa kunywa? Leo ndio mwisho wa kunywa. Kesho, kesho kutwa zipo, mwezi ujao pia upo, mtakunywa vinywaji vyenu, lakini hapa sasa hivi ni
Mimi nadhani jamani mngetangulia tu.
Waambie mama.
Hata mngetacha mimi na mpenzi wangu tutakuja.
Wewe mwanamke wewe.
hapa
Kidole na macho hicho Lama, kidole na macho.
Aachwi mtu.
Eh?
Ni nyinyi na sisi, mguu kwa mguu mpaka tunaondoka hapa.
Sikia kwanza Rema. Tuondoke.
Eh? Kwa nini umuite kirahisi rahisi hivyo, kizalau zalau hivi?
Kazi nyingine.
Si mke mwenzio.
Wewe koma wewe.
Mke mwenzio sasa kila saa.
Shika adabu yako. Tena hilo neno uliishia hapa kwa ukome kabisa.
Si mpenzi wangu huyu.
Sasa je, kila saa uelewi.
Yaani Lama, Lama katika vitu ambavyo sivihitaji. Tena ukome Lama. Yaani nitakuvuruga hapa sasa hivi.
Univuruge vipi wakati huyu ni mpenzi wangu?
Sasa Lama, Lama tuheshimiane.
Yaani wewe mimi ngoja wewe na shida kwa wewe tuone tunaelewa Huyu mimi ni mpenzi wangu.
Nitakuvuruga hapa sasa hivi. Utapaona hapa kachungu hapa, utapaona kachungu Lama. Oh, oh. Kwa nini unamuita mke wako?
Wewe sikia nikwambie, wewe sikia nikwambie.
Jamani, jamani, Lama, Lama.
Kwani tatizo liko wapi?
Sasa Kwani unamuita mke mwenzangu huyu vipi?
Mimi Sekuti si rafiki yangu.
Ndio.
Sasa huyu si mpenzi wake Sekuti, mimi nitamhitaji.
Kuna tatizo gani ukimuita shemeji? Si shemeji, jibu rahisi tu.
Alighafilika.
Kwa hiyo hapo nimekosea.
Alighafilika.
Jiheshimu wewe.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Baby, acha mnajua wakati mwingine mtu anaghafilika bwana.
Wewe twende, hebu tuondokeni huko Sekuti. Gai, inuka.
Nini?
Inuka hapo.
Nini? Nani sasa huyu?
Sekuti.
Kwa nini umuite Sekuti?
Mume wangu.
Huyu Sekuti.
Ndio Sekuti, si nani liu baby.
Yale yale. Sasa yale yale.
Mume wako huyu.
Hiyo sasa sio nzuri.
Ha? Unajua choka umefika hapa mimi sikuelewi mwanamke wewe.
Sio nzuri nini na wewe?
Me baby tena maana mama naye lazima uwe mpole.
Sasa mume wangu ndio, kwani si mume mwenzio, si wewe kwani hujui?
Wewe unajua choka umefika hapa mimi sikuelewi wewe mwanamke wewe.
Oh.
Kwani shida iko wapi jamani?
Shida iko wapi? Kwa nini wewe mpenzi wako?
Kwani wewe unaumia nikimuita mimi mpenzi wako?
Ndio, kwa nini wewe mpenzi wako sasa?
Kwani rafiki yako wewe mimi sio mume wangu?
Hiyo sasa hata mimi nimemuelewa.
Hapo sawa.
Muone kwanza.
Unajua nichanganya.
Unabwabwaruka tu, muangalie kwanza. Hebu twendeni.
Wewe anabombaluka sana.
Hebu inuka.
Wewe inuka.
Hebu wewe.
Wewe.
Haya, rudisha.
Na hatujamaliza jamani.
Twende.
Twendeni, twende.
Wapi?
Twendeni. Wapi?
Tafadhali usimshike hivyo shemeji yako.
Sasa tunaenda wapi tu?
Naomba usimshike hivyo shemeji yako.
Anto.
Tangulia mama.
Tembea vizuri.
Tembea basi. Tangulia mbele.
Sasa hivi tunaenda wapi?
Nini?
Sasa nyi wanawake, tangulieni kule juu gorofani. Tangulieni, afu sisi tunakuja. Tangulieni basi kule juu. Sekuti, unajua rafiki yangu mpaka sasa hivi yani mimi sikuelewi kabisa, yani sikuelewi.
Unielewi kivipi sasa?
Mambo unanifanyia unaona unanipa pressure.
Lamani. Kwanza mimi bwana naona hii kazi yako ishanishinda. Wewe nenda huko gorofani ukamalizane na wenyewe wanawake zako. Nenda bwana.
Sasa kwa nini unafika huko kwenda Sekuti?
Haina maana wewe umenipa kazi niigize yule kama mke wangu. Alafu unatuwekea mipaka. Sasa tunatoka tunafanya nini sasa?
Ila Sekuti, hata kama ungekuwa mwigizaji kweli, aisee ingekuwa noma. Unajua unabeba uhusika, unabeba uhalisia kiasi kwamba mpaka mimi napata pressure.
Hiyo sio kazi yako bwana. Kama mimi mwigizaji mzuri waachie watazamaji. Hapa sawa sawa, wewe nenda kamalizane na wanawake zako.
Hiyo sio nzuri Sekuti.
Nenda kamalizane na wanawake zako, mimi naondoka zangu.
Wewe usifanye hivyo. Bado nahitaji sana msaada wako rafiki yangu.
Sasa mimi sitaki kumsaidia mtu kwa masharti la. Huwezi kuniambia nikusaidie alafu tena unipe masharti mimi nayekusaidia wewe, hapana. Sitaki. Kwa hiyo.
Wewe usijali. Unajua ninachotaka kufanya sasa hivi? Nataka nikuchukulie chumba kabisa, ndio nitakuwa kwa jazi.
Chumba?
Chumba wewe unaonaje?
Sawa, hapo umesema. Juu ghorofani. Lama hiyo nzuri.
Sasa hapo mimi ndo unanipa pressure.
Ya nini sasa?
Kwa nini unafurahia sana hiki kitu? Yaani hapo tu pressure yangu mimi ni hapo tu. Mbona mzee wa chumba unafurahia sana?
Asa umeanza Lama. Kama vipi bwana, mimi acha niondoke. Naondoka mimi na kuachia kimbembe, nenda kule juu. Lama, mimi naondoka. Naondoka Lama. Unajua mimi naondoka na kule anakufa mtu kule. Tena ninapomjua naye mama naye anaua mtu kule juu kule. Hayo si mimi nilivyomuona humu ndani. Kule anakufa mtu. Na kama hajafa ule mwenzio ule mwingine wewe. Hata kama akifa ule mwingine wewe kesi yako. Mimi naondoka na kuachia kimbembe. Kule juu lazima mtu ashuke kule. Mimi na tena ai kule unajua lazima kutakuwa na zogo.
Sekuti.
Kwa heri.
Sekuti, ngoja nimpe mkono.
Anashuka mtu kule anakufa.
Hiyo sio nzuri.
Acha afe mtu.
Usifanye hivyo bwana.
Acha niende. Acha tu niondoke.
Hebu endelea kunisaidia.
Sasa unataka bwana naondoka mimi afuta.
Hebu naomba nisaidie.
Bila masharti.
Hebu kwanza twende.
Huku wapi sasa? Si huku?
Kaunta kwanza tukalipie chumba alafu.
Sawa. Mimi ni sawa. Sasa twende tu.
Yaani kwa kweli hapo, yani hapo tu, hapo tu.
Twende. Alafu mitandao yao 6 kwa 6. Kule juu.
Sasa habari ya vitanda wewe Sekuti ya nini?
Mishuka ile mishuka mizito mizito.
Yaani mimi unanipa pressure kweli, sema basi tu.
Twende bwana, sasa unanyong'onyea. Unahitaji si mito yao ile imefanya Twende basi tuwai bwana.
Mito ya nini Sekuti?
Tunapochelewa kule anakufa mtu.
Kwani dadangu wewe unatokea wapi?
Wewe chizi nini? Wewe na kuhusu nini sasa?
Jamani, sisi wanawake kwani kuna ubaya gani tukijuana?
Natokea jalalani, unasemaje?
Kaka gani? Mbona una hasira, umevurugwa?
Alafu ukome kuniita mdada, umenielewa eh?
Basi mke mwenzangu.
Yaani tena ungejua hilo neno ndo linanivuruga kichwa changu, hata usingesema. Wewe hujui tu jinsi gani unaniumiza.
Sasa kwani kuna ubaya gani watoto? Kwa sababu tunaolewa wote sehemu moja, eh? Wewe unaolewa na Lama, mimi na Sekuti wangu.
Hapo sasa ndo ninapotaka nikueleze ukweli. Maana sio ukikaa unakaa tu unaniumiza umiza tu unaniumiza umiza tu. Hivi unajua kuwa mimi na
Sekuti. Wapi?
Si chumbani.
Kufanya nini?
Kama tunaenda kupumzika sisi.
Je, wewe hu nini? Asa mnaenda kupumzika mmefanya kazi gani?
Sasa jamani, maana ya kuchukua chumba nini? Nyie watoto wadogo. Tunaenda kupumzika mimi na bibi yangu.
Sekuti, hakuna kuingia sasa huko chumbani. Hakuna kwenda huko.
Hakuna kwenda mpaka mwisho.
Tutakaa hapa mpaka mwisho.
Basi poa, mimi naondoka. Kwa hiyo
Sasa sio Sekuti. Hiyo sio nzuri sasa Sekuti. Usiondoke, sio nzuri. Utaharibu kila kitu ukiondoka.
tuache twende.
Sawa, nendeni tu.
Twende. Jamani, baadaye.
Baadaye naye.
Alafu nawe una akili kumbe mwanaume wangu. Yaani akili bogus kabisa wewe. Unaruhusu vipi watu haraka haraka kwenda chumbani?
Sasa Nailati ningefanyaje? Ikiwa wewe ndio tatizo.
Mimi tatizo langu nini?
Nailati mkorofi.
Afu wewe acha kunichezea. Usinichezee kabisa akili yangu. Yaani sishindwi kwenda kuachilia vurugu kule mpaka muone nani watapaona pachungu mule. Afu liwalo naliwe. Mimi unanielewa Lama?
Alafu Nailati, paniki yako ipo juu sana mama, ambako unanitia wasiwasi.
Lakini baby, hao wanatufanya sisi wajinga hatujui mapenzi.
Kweli? Hiyo sio nzuri. Hata mimi mwenyewe inaniuma kweli kweli yani. Ila baby, wewe twende tu chumbani. Wewe hao achana nao. Nikwambie kitu. Hawa dawa yao ipo. Sikia Nailati, hawa dawa yao kuwafanyia vurugu mwanzo mwisho. Tena hizo vurugu tunahakikisha mpaka hilo jambo lao halifanyiki huko ndani. Au unaonaje mama?
Yaani Lama ndo ninachokupendea mpenzi wangu.
Eti eh?
Hapo tu.
Kwa twende tu chumbani.
Sekuti, wewe unahisi nini?
Kuhusu nini?
Mimi na wewe.
Rema, mimi si chochote zaidi ya kujiona kwamba nina mkosi tu.
Mkosi gani?
Rema, unajua baada ya misukosuko yote ya mapenzi niliyokutana nayo, nilijiona nina bahati sana baada ya kukutana nawe pale asubuhi, kwa sababu ulinionyesha dalili zote za kulipenda, nami nikawa nimekupenda kwa sababu ya maneno yako, na hata uliponipigia simu nikiwa restaurant pale, unajua nilifarijika sana, kwa sababu niliamini kwamba tutakapokutana tutapanga mipango mingi sana mimi na wewe, na pengine ungekuwa mfariji wa moyo wangu, lakini kumbe sivyo kabisa. Rema, wewe ni mpenzi wa rafiki yangu mkubwa Rama.
Sekuti, yapo mambo mengi sana nyuma ya pazia ambayo wewe hauyafahamu. Lakini wakati ukifika yote hayo utayajua. Ila kwa sasa naomba nikukumbushe. Binafsi namsikitikia sana huyo mpenzi wako. Lakini usijali. Mwisho wa leo ndio mwanzo wa kesho.
Unamaanisha nini?
Kwamba huyo mwanamke wako akupaswa kukunyanyasa mwanamume mzuri kama wewe, mwanamume ambaye ni kipenzi cha wengi.
Bado mimi sijakuelewa.
Utanielewa baadaye. Na huu ndio wakati wa kunielewa.
Unamaanisha nini?
Hii mimi ndo nafasi yangu ya kuziba pengo la huyo baradhuli wako. Sekuti, naahidi nitakupenda na kukupa faraja ya moyo na utasahau mabaya yote ya dunia. Au wewe unipendi?
Nakupenda, nakupenda Rema. Na nataka nikwambie ukweli, sidhani kama kuna mwanamume ambaye anaweza akasema wewe hakupendi. Wewe ni msichana mzuri sana, yaani mzuri wa sura, umbo lako la kuvutia, afu unaonekana msichana mpole kwa sababu una sura ya upole. Kwa kweli ni msichana mzuri sana na nakupenda sana.
Asante.
Ila tu tatizo kubwa ni kwamba wewe ni mpenzi wa rafiki yangu Rama, na kumbuka hapa tupo tu kwa ajili ya mimi kukulinda wewe, ili Rama atafute nafasi ya kumkwepa Nailat ili atimize lengo lake kwako.
Haya wewe mwanaume mshenzi wewe. Haya hapo unachungulia nini?
Neti.
Neti imefanyaje?
Hawa wavivu kutega neti, wanaweza kala bila kutega neti humu ndani.
Ndio, wewe kule kwako umetega neti. Kule kwako umetega neti. Umalaya tu, muangalie kwanza uso wake hauna hata haya. Kwa nini uliziki?
Oh, na yati ina maana umeshasahau wao wanatufanya sisi hatujui mapenzi. Umeshasahau. Ona.
Hebu yaone yale nayo mijicho yao ilivyo. Nyinyi ni watu wa aina gani ambao hamuelewi kabisa, mijicho yenu mibogazi kabisa.
Na irati hao yani hao yao ni vurugu tu.
Yaone kwanza. Na hiyo ndio dawa yao.
Tena ninavyokuambia humu ndani sasa hivi hakuna kutoka, afu tuone wanafanya nini sasa.
Hivyo hivyo. Wote humu.
Nyewe waheshimiwa. Sikilizeni, mimi nimechoka. Yaani nimechoka na mambo yenu. Na sasa dawa yenu ni moja. Mimi nataka niwaweke wazi.
Eh?
Mnaenda wapi? Kuruka ruka sio dawa ya ulimbo. Tulieni ni mlambe dawa. Nataka niwaambieni kitu kimoja tu.
Sekuti. Sisi tushakuelewa. Tushakuelewa wewe.
Tumekuelewa vizuri.
Hamna, hamjanielewa. Nataka niwaambieni ukweli. Nimechoka. Nimechoka. Kule restaurant mlituambia kwamba oh, sio mahali pake. Sio mahali pake sijui. Sasa huku chumbani tena mnakuja mnatuletea vurugu. Kama sio kule mahali pake, mahali pake wapi kama sio huku chumbani? Kwa hiyo mnatuletea vurugu. Sikilizeni niwaambie. Mkiendelea tena na hizo vurugu zenu, mkiendelea, nini nyote wawili nadhani mnanielewa vizuri. Kama mnaendelea, nimemaliza.
Sekuti asante. Simulia tena.